Samba Salumu huna papara, kazi nzuri unafanya, huyataki masiara, wavivu anakunya. Karibu Mheshimiwa Salum jembe la kazi.
Barabara ya Baruba ambayo tumepata ina thamani ya shilingi milioni 28 na 95 na yenyewe tayari imekamilika. Lakini tumepata ujenzi barabara ya Changarawe ambayo ina thamani ya milioni 50,177,000. Lakini pia nishukuru TARURA imetuongezea tena barabara ya Changarawe ambayo ina thamani ya milioni 148,664,400. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nishukuru kabisa, idara hii imetusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Changamoto katika hali ya barabara, niombe TARURA sasa, kwa kuwa mmetupa maeneo ya mitaa miwili, niombe sasa mtufikirie Mlole na Masanga ya Juu. Jitihada zenu ni kubwa, siwezi kuzibeza, zimekuwa sana zikitusaidia katika miundombinu. Kwa hiyo naomba sasa Mlole uitazame kwa jicho la huruma, uiangalie, hatuna barabara. Na ninaomba niwashukuru TASAF, niwashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanawake hawa wamefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mlole nilikuwa sina pa kupita, napata aibu, sina pa kupita, lakini TASAF sasa hivi unaweza ukapata pa kupita na gari, unaweza ukapata pa kupita na bodaboda, lakini hatuna barabara za kutuunganisha. Kwa kuwa injinia wa TARURA yuko hapa, niombe alibebe.
Mnaona hapa pembeni mlikuwa na soko hapa, soko la Mwanga maarufu. Sasa Mheshimiwa Rais jemedari wa taifa letu, rais wa awamu ya sita, amiri jeshi mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ametuletea bilioni 9, tunajenga soko la kisasa la ghorofa 3 hapa. Na hii kazi inaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Mtaniambia hamjawahi kuona Waha soko la ghorofa 3. Leo mtakwenda kufungia ndoa hapa. Tunataka maendeleo, hatutaki maneno. Namshukuru sana meneja wa TANROADS. Kwa mara ya kwanza mnaziona barabara za chini, si mnazunguka humo, mnapita chini, unatokea kule, na tutazijenga nyingi sana. Wao watu wanaona tu umeibukia kule. Hayo ndio maendeleo tunayoyataka, hatutaki maneno. Humu mote mnazoziona hizi barabara za lami tutazitanua zaidi, ziwe za kutosha, mnapita kwa nafasi. Hata hii mnayoiona hii mpaka inakwenda mpaka Mwandiga pale, tutaiongezea hadhi. Njia mbili zinakwenda, njia mbili zinarudi, hakuna mbanano, hakuna foleni. Tunataka hayo mambo. Leo tunajenga hospitali ya kisasa Maembe pale, karibu imekamilika, inatoa huduma. Tunajenga jengo la halmashauri.
Nina kiwanja pale Mwandiga njia panda. Nimeshahangaika kwa muda wa miaka 9 mpaka muda umekuwa mrefu sana, na vielelezo ninavyo, nilishafanyiwa tathmini, lakini kila ngazi nilishaenda mpaka usalama wa taifa kote nilifika, nilishafika NSSF kwa muda mrefu, na hususan eneo lenyewe limechukuliwa na NSSF wenyewe ili halmashauri wapate kutulipa haki zetu, lakini walio wengi wamelipwa hapo Mwandiga njia panda NSSF walipochukua, lakini mimi niko kundi la watu 65 sijabahatika kulipwa, na mimi maisha yangu ni magumu mpaka nimetoka hapa Mwanga nimekimbia kwenda kupanga ngambo ili kusudi nijikizi maisha. Sasa nilikuwa naomba mheshimiwa unifikishie ili kwa viongozi na
Tuna maeneo ambalo wamechukua, tutamalizana. Mimi ndo mkuu wa wilaya, hakuna tatizo, tutamaliza hilo jambo hapo. Nendeni pale mkajue details zake.